Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ndugu yangu mtazamaji, namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na utukufu wake, ametujalia tena leo kukutana mahala hapa kuzungumza na kupeana baadhi ya mambo muhimu kwa ajili ya kuimarisha afya. Afya ni kawaida, tunasema afya ni tunu, mtu asiichezee. Siku zote mtaji wa binadamu awe na afya njema, awe na afya iliyokuwa kamili. Lakini mimi binafsi napambana sana katika haya kubwa, kuwataka ama kuwafanya watu wasife washirikina. Hili ndio jambo langu kubwa sana, na hivi karibuni nimekusudia kurejesha zile maudhui zangu insha Allah za kuonyesha uongo na ujanja wa waganga matapeli. Sio muda mrefu nitaanza inshallah, nadhani wiki ijayo mtaanza kuona hizo, ili mradi kubwa tunataka mtu yeyote aliyejitahidi akafanya ibada vizuri, akasimama vizuri kwa Mwenyezi Mungu, basi asifikishwe mahala kwenye tatizo lolote ambalo limemfika akamshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tusife washirikina. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Anaambiwa Mtume, tumekufunulia wewe na kwa wale waliopita kabla yako, ukifa mshirikina amali zako zitarukwa patupu siku ya Kiyama. Tafsiri yake hutolipwa. Hata kama ulijenga misikiti, ulienda haji, ukasaidia mayatima, ukasaidia wajane, ukafuturisha mwezi wa Ramadhani na amali zingine kadha wa kadha, lakini kama umekufa hali ya kuwa wewe uliwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu walau kwa mara moja, Mungu anasema amali zako siku ya Kiyama zitarukwa patupu, hazitopata malipo. Yani wewe utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa. Sasa mimi napambana sana katika haya, lakini pamoja kila mtu ana fikra zake na mawazo yake, ila mimi nitaendelea hivyo, na ndio maana nafanya juhudi kubwa kutafuta njia mbalimbali ambazo zitasaidia umma. Watu ambao wameharibikiwa, wamefungwa kichawi na washirikina, wamewakalia vibaya wachawi na wanga. Kiukweli kabisa ardhi yetu ni, au karne tunazoishi ni karne za hasad. Lazima utambue hili, tunaishi karne za hasad, karne za watu ambao wamekaliana kiguukausha. Watu hawatamani nani asogee, nani aende, nani afanye, nani afanikiwe. Yani kila mtu anatamani uharibikiwe. Tena wakati fulani mpaka ndugu jamaa wa karibu kabisa uliozaliwa nao wanatamani hivyo. Ndio karne zetu hizi, na ndio tuko duniani, lazima tuendelee kuishi. Lakini Mtume swalla sallam ametuhusia pia tupunguze basi hasadi. Amesema iyakum wal hasada, jiepusheni na husuda. Fa innal hasada, hakika ya husuda, yaakulu alhasanat, hasadi inakula mema. Kama taakulu naru alkhataba, kama vile kuni zinavoliwa na moto. Tuikumbushe jamii yetu, tuwakumbushe wazazi wetu, jamaa zetu, ndugu zetu tuliozaliwa nao. Fikia mahala basi moyo wako utulie ukiona maendeleo ya mwenzio. Sikia raha basi ukiona jamaa yako mtoto wake amefaulu masomo yake. Jisikie bashasha basi shule ya Muislamu, shule ya kata yenu imefaulisha vizuri. Sasa imekuwa taabani, watu watuendi mbele kwa sababu ya hasadi. Hivi leo ndugu yako amepata mali, si ndio jambo la kufurahi? Likitokea tatizo haraka sana mtamkimbilia yeye, lakini hakuna. Ukipata mali watu wanaumia, ukipata watoto wamefaulu, wamefanya vizuri, watu wamepata kazi nzuri, watu tunateseka. Utateseka mpaka lini? Utaumia mpaka lini? Mwogope Allah. Hasadi kila unavyochukia yale mafanikio ya mwenzio, basi matendo yako mema yanaporomoka, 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 mwisho wake unakufa hali ya kuwa ni mtu uliopata hasara. Niliulizwa swali na leo ndio nimetamani kuja kueleza na kurudia, na kama vile naanza upya. Kuna mtu yuko Lamu ameuliza, mtu ambie asili ya udaktari wako, lakini pia tuambie mti mkuu ni nini na umeupataje au umeupata wapi? Mimi nikamjibu, lakini nikasema pia ni wajibu pia hata watazamaji wengine, raia wengine sehemu mbalimbali duniani ambao na wao pia wanatamani sana kuyajua haya. Mimi binafsi labda niseme baba yangu alikuwa daktari kwanza wa hospitali, tena mkubwa tu mkoa wa Morogoro, mashallah. Lakini kwa bahati mbaya mimi sikusoma hayo, nimesoma mambo ya dini. Lakini Mungu akaniangushia kwenye udaktari, lakini staili yake ndio hii. Udaktari ambao unakwenda kisheria bila kufuru, bila shirki, bila kutoana ama kutiana masharti magumu na vitu vingine. Nimefanya kazi hii toka niko mvulana, form 1, form 2, dawa najua. Lakini pia mamangu mzazi anajua hizi dawa za Kiswahili sana. Mashallah, alhamdulillah. Lakini bila ujanja ujanja, bila ushirikina. Kwa hivyo mimi nimerithi hii kazi kutoka kwenye ile ya kifamasia ile ya kizungu. Mimi nimekuja nimebezi upande huu, na alhamdulillah tulipokuwa Unguja na Sheikh Rashid Pilingu tulijifunza tiba hii kwa mzee mmoja marehemu Sheikh Abdullah, alitufundisha kinaga ubaga kwa undani zaidi kuijua elimu hii. Lakini baadaye kabisa Mwenyezi Mungu alijalia mimi kupata hii dawa ya mti mkuu ambayo ndiyo sababu ya mimi sasa watu kunifahamu sana. Mwanzo nilikuwa naonekana tu kwa kishki kule nikitoa zile dawa za kuonyesha uongo wa waganga matapeli, mapanga nimevaa na hivi na hivi. Na hapa pia hivi karibuni nitaanza kufanya kwenye hizi kamera ambazo unazipata wewe hapo ulipo, inshallah nitaangalia inshallah kuanzia wiki ijayo. Lakini baada ya hayo kuna vitu nilikuwa navijua sikuwa navisema. Lakini siku moja nilipo rudishwa kwenye elimu hii, maana yake niliamua kuacha mambo ya tiba, nikawa nafanya habari za utangazaji na hivi na vitu vingine. Lakini baadaye ndugu yangu Sheikh Othman Michael, alhamdulillah, hafidhahullah, Mwenyezi Mungu siku moja alimjalia akaniambia, Jafari, rejea kwenye hizi shughuli, kwa sababu hatuwezi kuwaacha watu wanakwenda kuombewa kwa makanisani. Hatuwezi kuwaacha mtu kabisa anaonekana na sigda hivi anakwenda eti kutolewa mapepo kanisani au kwenye uwanja fulani kuna mchungaji fulani. Hii ni kuonyesha kwamba Waislamu wamehangaika, wamekosa mahala hasa madhubuti pa kujishika. Nikamwambia kwa hiyo tunafanya, anasema rejea kwenye tiba. Na yeye ndio mara ya kwanza kanirejesha kwenye kamera, alhamdulillah, nawe pia ukapata taarifa zangu ukapata kunifahamu. Hapo ndipo nilipoamua kumweleza ndugu yangu, lakini pia nakueleza na wewe, mimi kuna kitu Mwenyezi Mungu alijalia kama takrima kwangu. Kitu hicho kinaitwa mti mkuu. Gome lake hili hapa. Mti mkuu hii sikuijua awali kabisa, sikuijua awali kabisa. Gome lake hili hapa sikuijua awali kabisa, lakini siku moja Mwenyezi Mungu alinijalia safari mimi kuelekea nyumbani kwetu. Mimi nakaa Morogoro, baada ya mbuga za wanyama ndio kwetu, alhamdulillah. Ukifika hapo mtazamaji, umeharibikiwa na gari, usilale njaa wala usilale nje, kuna kwetu hapo mashallah. Sasa wakati narejea safari yangu, njiani nilikuwa kwenye basi nilikuwa nimekaa na mzee mmoja ambaye alikuwa anaonekana sura yake ni mgonjwa. Ni kweli, kumbe baadaye niligundua ni mgonjwa. Yule mzee wakati tunasafiri njiani, kabla tujavuka hata hiyo Ruvu na kwenda sehemu nyingine, yule mzee alitapika, na kutapika kwenyewe kanitapikia mimi kwenye kanzu yangu. Kwa kweli niliharibikiwa sana. Niliharibikiwa kiasi kwamba yule mzee alipata tafurani, aliogopa na kuhisi kwamba labda kuna chochote kibaya naweza kusema, kuna chochote kibaya naweza nikamfanyia. Lakini aliniona mimi nikitabasamu. Mzee akaogopa, basi samahani mwanangu, mimi naumwa, nimetoka Muhimbili, hali yangu mahmum na hivi na hivi, lakini narejea zangu kwetu Iringa. Mzee anapaparika, mimi natoa begi langu najifuta na hivi na hivi hivyo, na baadaye nikatoa kanzu nikavaa kishati fulani hivi. Sasa yote kwa yote nini? Mimi nini kilichofanya labda nitabasamu? Nilitabasamu kwa sababu wakati yule mzee ananitapikia nilikumbuka story moja kipindi naenda Zanzibar, mara ya kwanza naenda Unguja, mara ya kwanza. Hiki kisa kiliwahi kunitokea. Nilipanda kipindi hiko boti moja inaitwa Nora. Kampuni ya Flying Horse, kama mnakumbuka nyinyi ambao mmeshasafiri kwenda huko. Kampuni ya Flying Horse. Nora ile ilikuwa nyepesi nyepesi kwenye maji, inayumba yumba sana hivi. Mimi ndio mara ya kwanza kwenda Zanzibar. Sasa nikaona ng'ang'ania siti na mwenzangu Khalid Mwingo, tunaogopa kuzama kwenye maji. Akatokea mtu mmoja akasema, nyinyi ndio mara ya kwanza mtatapika leo. Kwa sababu katugundua ikiyumba na sisi tunayumba na siti namna hii. Ikiyumba na tunayumba na siti namna hii.
Mimi nikajikaza nikamwambia hakuna hapa, mara kwanza wapi? Mara kwanza mimi mara nyingi tu nishakujaga huko. Unaona bwana? Mimi mara nyingi tu. Sasa Mungu akatia mtihani. Yule jamaa alitaka sisi tufedheheke kwa sababu ni mara ya kwanza, akatapika. Akawatapikia jamaa pembeni. Pembeni yake kulikuwa na Mmasai. Yule Mmasai naye akatapika. Akawatapikia jamaa fulani wamependeza kwelikweli. Subhanallah. Wale jamaa walipaniki, walikasirika. Alafu tukacheka. Sasa Masai alijibu kitu ambacho ndio siku ile nilifanya na mimi nitabasamu yule mzee alivyonitapikia. Jamaa alivyokasirika akamwambia, hapana kukasirika, sio kitu mbaya. Nini sio kitu mbaya, ni mchele tu na nyama. Umeelewa hapo? Umeelewa hapo? Masai anamwambia yule bwana wasikasirike wala wasikomae labda wakafanya kitu kibaya. Alichotapika sio kitu kibaya, ni mchele tu alikula na nyama. Sasa mimi nikanjia kwenye fikra yule mzee pia alinitapikia mchele na nyama, nikanjia ile fikra nikatabasamu. Sikuwa natabasamu nimefurahia kutapikiwa, nilikuwa nimekumbuka kile kisa cha jamaa kwamba ametapika lakini sio kitu kibaya, ni mchele tu na nyama. Sasa yule mzee mimi nilichokifanya, kwa kuwa alivyotapika akazidi kuwa na hali ngumu. Kwa kweli safari ilivyoendelea, conductor na dereva walikubali kwamba yule mzee si rahisi kuendelea na safari kwa hali yake. Sasa tunafanyaje? Nitakiwa lazima ashushwe aende hospitali. Mimi nikajitolea, na hii ni kuonyesha Mwenyezi Mungu labda kuna kitu tu alikuwa amekadiria juu yangu kinikute ama nikipate. Basi nilionyesha ihsani, nikamwonyesha kama mzee wangu alionizaa, nikamwonea huruma kwa kuwa hana mtu. Wakanipa namba, nikaongea na vijana, nikashuka naye Morogoro mjini hospitali. Kweli alipata huduma yule mzee. Baada ya kupata huduma, kesho yake tukafanya maarifa ya kurejea kuelekea katika mji wao wa Iringa kumsindikiza. Mimi nikakubali kumsindikiza mpaka kwao, lakini baada ya kuongea na vijana wake, mnamwachaje mzee na hali hii tena anasafiri peke yake? Wakatoa dharura nyingi na kadha wa kadha, lakini huko na huko mimi nikakubali kumpeleka mpaka kwao. Nilipofika kwao ndio Mungu akaleta hii neema. Nikalala hapo, wakanikirimu vijana wake na hivi na hivi. Mzee Isa Mgalavas, Mungu amrahamu, tayari ametangulia akhera muda mrefu tena. Baada ya kucha asubuhi siku hiyo naaga kuondoka, mzee anasema hapana, leo usiondoke, kuna kitu kwanza nikupe kama zawadi. Hiyo ndio asili ya mimi kupata hii dawa ambayo hivi sasa mashallah imefanya kazi kubwa duniani kuwasaidia watu juu ya wanga na wachawi. Nini zawadi? Anasema twende porini. Tunakwenda porini, anakwenda kunionyesha mti wenye staili ya gome kama hili. Baada ya kufika kwenye ule mti ananiambia, mti huu mwanangu nakupa kama zawadi, utakufaa wewe na watu wote watakao kukaribia ama kukuzunguka. Nini kazi yake? Anasema mti huu tunauita mti mkuu. Kwa nini anasema mti mkuu? Kwa sababu mti huu unasambaratisha aina yoyote ya uchawi ambao uko ardhi, labda huo mpya utoke mbinguni leo, lakini aina yoyote ya uchawi ambao uko katika ardhi hii, kwa rehema zake na uwezo wake Mwenyezi Mungu, yeye alikuwa hafiki huko, mimi ndio nafika huko, kwamba kwa rehema za Mungu na utegemezi. Yeye anasema unasambaratisha. Mimi hapa kijijini nachukiwa na wanga na wachawi kwa sababu ya mti huu. Mti huu vyovyote iwavyo, mtu akipigwa huko, nikiletewa mimi, kazi yake ndogo tu, nikimsagia sagia hivi, nikampa akanywa akakoga, unabatilika, uchawi unaharibika siku moja tu, mpaka siku tatu mtu anakaa yuko sawa sawa. Kwa kweli mimi niliona ni zawadi bora, nikaifurahia, nikakaa nayo kimya sana. Kwa kweli hata kipindi kile na rekodi na Sheikh Kishki naonyesha uongo wa waganga, nikipigiwa simu na watu wa mbali na hivi na hivi na hivi, katika dawa zangu lazima nifanye mpango niweke unga huu walau kidogo, alafu inakuwa ni siri yangu. Lakini baadaye baada ya kutokea Sheikh Othman Michael na ukarimu wake na utu wake juu yangu, tukaamua rasmi kuutangaza na kuufahamisha. Na siku moja tuliweka kwenda maporini kuonyesha na vitu vingi. Lakini kubwa niseme kwamba ndugu yangu mtazamaji, wewe ambaye una maswali mpaka hivi sasa, nini mti mkuu? Jamani, mti mkuu ni dawa, ni mti. Na ndio maana safari nimekaa miezi 4 na mjukuu wake marehemu mzee Mgalava, sasa hivi kijana wake ni mfanyakazi wangu, ndio ananitumikia huko maponi. Lakini safari nilikwenda mwenyewe nikakaa miezi 4 kwa sababu dhiki kuupatapata na maeneo yake ni magumu, na hasa kwa kuwa wenyewe unatakiwa ule uliokomaa kabisa, uliyepevuka, ndio ambao unaweza ukafanya kitu kikaonekana.
Kwa hivyo mimi nikachukua hiyo nikaifanya katika namna iliyokuwa bora, iliyokuwa nzuri, ili kutafuta usaidizi kwa watu duniani. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tiba haina dini. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amenionyesha. Watu wamefanikiwa sana duniani. Kila aliyekaribia dawa hii uzuri wake hata hivi ilivyo ikopo, mtu akiishika mwenye shida, mwenye maradhi, basi ataona mwili wake kama kuna vitu vinatembea, ganzi inakimbia. Ukiwa umerogwa ama umesibiwa na kitu chochote kibaya ndani yake, unakuwa na hali kama hiyo. Lakini dawa hii ya mti mkuu mashallah ni dawa nzuri kwa ajili ya kuoga. Nikaelekeza, na yeye mzee alinielekeza na chumvi ya mawe, mimi nikaongeza ubora zaidi kwamba mtu anaweza kuoga dawa hii na maziwa. Na watu wakasema, hapi vipi mtu aoge na maziwa? We huogi maziwa shehe, sikiliza, umekwama tayari, umetaitiwa, umeshikwa, umeharibikiwa, mambo yako yameyumba, hakuna linalokuwa, dunia imekuwa ngumu kwako, umaskini umetawala kwenye familia yenu yote, toka babu babu yake babu yake, hakuna anayemiliki hata baiskeli ama bodaboda milioni 2. Unatamani mfe na hali hiyo? Mungu hajakadiria hivyo. Mungu amesema kwenye Qur'ani, tunapoomba tuseme rabbana atina fid dunya hasana. Lazima tuna Mungu anze tuenjoy hapa duniani, maisha yawe mazuri. Kwa hivyo kufungika fungika kuko, acha ubishi, acha kung'ang'ana. We ni binadamu huko duniani na hivi visa viko hapa duniani. Uogi maziwa, wewe unaoga maji, maziwa yaliyochanganywa kwenye maji. Chukua maziwa nusu lita, tia kwenye maji. Yale maji weka dawa hii kijiko kikubwa, kidogo cha dawa, kidogo cha dawa kile cha kukorogea sukari weka. Ukishaweka vuruga yale maji, oga. Siku ya kwanza mtu asiogee chooni, ogea nje, vaa nguo zako vizuri, jitane kama ni binti vizuri, alafu oga maji hayo kwa nia. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa rehema zako niondoshe. Tawakuli yako weka kwa Allah. Hili ndio siku zote huwa nasisitiza. Sisi lengo letu kwa watu kwenye ushirikina, maana tuwakabidhi watu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wafanye tiba kwa mujibu wa sunna. Kila kitu tumwegemeze kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi mja wako fulani bini fulani, nimetingwa na kadha, nifanyalo haliwi, nimerogwa, naumwa, nateseka. Na dawa hii ajabu yake lazima kwanza uanze kuoga, usikimbilie kunywa, oga tu. Ukioga tu kwenyewe kuna vitu utaviona. Mti mkuu ni dawa ambayo naweza kuthubutu kusema kwamba haijawahi kwa sasa hivi karibuni dawa ambayo inaharibu haraka manuksi, mikosi, mabalaa na hivi na hivi ndani ya muda mchache kama dawa hii ya mti mkuu, lakini kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kubwa ndugu yangu, weka tawakuli kwa Allah na kuwa tayari basi kubadilisha baadhi ya mambo yako mabaya, ili tunayemuomba Mwenyezi Mungu atufanyie vizuri na dawa zitusaidie mapema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akanipa pia ufundi, nikaboresha zaidi dawa hii ya mti mkuu, nikapata mti mwingine nikaweka humu. Kuna mzee pia, mimi shida yangu nakwenda kwa wazee. Mzee akaniambia kuna dawa weka humo, nikaweka dawa ya mara ya kwanza hiyo, nimeweka dawa humu ambayo ukinywa hii dawa ikaenea kwenye mishipa yako ya damu, mtu akikufanyia ubaya unarejea kwake. Hii nakuhakikishia washakufa watu wachawi. Sina haja kuwataja majina na watu na sehemu zao, lakini nakwambia hivi, hii dawa mtu akinywa inarejesha ubaya kudunkada. Yani mtu akipiga kwake, cha msingi utumie kwa mujibu wa maelekezo yetu, acha ujanja ujanja. Lakini baadaye zaidi juzi kati nikapata mbinu nyingine, tukapata dawa nyingine pia tukaichanganya kwenye mti mkuu, yenyewe kazi yake kuharibu vitimi vya mashaitani. Mashaitani kama mnavyojua wameshika watoto wetu, wameshika vichwa vyao, hawaelewi, hawaeleweki, wanapandisha, wanapiga makelele, ndoa zimewashinda wengine, wengine wame makazini, makazi yamewashinda kwa sababu ya mashaitani. Sasa tukapata mbinu nyingine tukaweka humu, watu wameshasomea wawe, hakuna wanachokiona kwa sababu visomo lazima viambatane na asbabi. Narudia, visomo lazima virudi vichanganyike na asbabi. Sababu, using'ang'ane na visomo peke yake, hakuna tiba ya hivyo. Mungu mwenyewe kwa manabii yake hakufanya hivyo. Nishatoa mifano kadha wa kadha nyuma. Sasa nikaongeza ufundi, nikatengeneza na mafuta yake.
Nikatengeneza mafuta maalum, nikayatafuta tayari, nikapikia na mti mkuu. Kwa hiyo ikawa mtu akioga mti mkuu anapaka mafuta ya Rahma, ambayo pia ni mimi jina nimetia tu jina Rahma, jina la binti yangu, jina la mamangu, nimeweka tu Rahma la kwa rehema nyingi zinapatikana. Mtu anapopaka haya mafuta, vile vyenye kutoka visirejee mwilini, ndiyo kazi yake insha Allah. Lakini pamoja na hayo tukaambatanisha na gome la mti mkuu. Ndugu yangu, narudia tena, gome la mti mkuu ukiliweka katika nyumba yako, kwenye gari yako, sehemu yoyote, ukaweka tawakuli kwa Mwenyezi Mungu, sehemu hiyo wanga hawaji, wachawi hawafiki, na kuhakikishia na kuambia kinaga ubaga, na wala sio ushirikina. Mwenyezi Mungu ametutaka tuishi kwa asbabi, na ndiyo maana hata wewe tajiri umeweka askari nje, kwani Mungu hayupo mpaka uweke mtu na libunduki mkononi? Umeweka na mbwa we, Mungu hayuko mpaka uweke na mijibwa ndani nyumbani kwako? Mungu yuko, lakini Mungu hataka tafuta asbabi, jenga nyumba, weka na mlango. Kikubwa usitegemee hiko kitu, mtegemee Allah, chenyewe kiwe sababu. Gome la mti mkuu imekuwa ni sehemu yake hii, alafu baadaye tukatengeneza al-Ausaj kwa ajili ya kuharibu sasa mtu alivolishwa, hasa wenye kuota usiku wamelishwa vyakula, wamekula vitu na hivi na hivi. Mtu akiota amekula, amekula kweli. Wanga kawaida yao kutulisha matakataka kutoka mashimoni, kutoka kwenye makaburi, ili kupata kutuharibia maisha haya, na matakataka hayo kila yanatia mikosi mno, mambo yanaharibika sana. Nikatengeneza dawa ya Al-Ausaj, nikamix na hii, ikawa ndio full package yake, ili mtu akitumia akamalize tatizo, aguse kila nyanja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Full package hii ya mti mkuu plus mafuta yake, gome lake na Al-Ausaj, kuna kitu kikubwa mja unakwenda kukiona nyumbani kwako na kwa watu wako na kwa mgonjwa wako bihaulillahi taala. Lakini yote kwa yote, Mwenyezi Mungu alipo tujalia ilmu zaidi, baadaye tukawatengenezea dawa moja pamoja tumetia na Al-Ausaj, inaitwa Nauthar miti 7. Lakini hii ni kwa ajili tu, natambulisha, hii ni kwa ajili tu ya mambo ya kufungua fungua mwili kwenye mambo ya kuvutavuta biashara, mambo ya mahusiano, ndoa, mapenzi na vitu vingine. Hii tumetengeneza Nauthar miti 7, ambayo hii mtu kazi yake ni kuchoma sehemu anayofanyia shughuli zake. Lakini pia kama kuna mtu amepotea kwenye ukoo wenu, hajulikani yuko wapi, una uwezo wa kumwita akaja. Miti ina siri, choma dawa hii na udi yenye kunukia vizuri. Kuna maneno nitakuelekeza kusema, yoyote hata kama yuko wapi, kama yuko hai atapatikana. Hii ni ajabu yake Mwenyezi Mungu. Lakini pia dawa hii inatumika kwa watu ambao mapenzi yao yameharibika, ndoa zimeharibika, hasa waliooana, ndoa imeharibika, hamuelewani. Kuna vitu unafanya kupitia miti hii, inshallah kama kuna kiwingu kiliingia katikati, baada ya kuoga mti mkuu, iko kiwingu kinaondoka. Baadaye tukabuni, tukaongeza kitu zaidi. Juzi kati nimekwenda nipata ua la mti la mkuyu, nikatia miti minne kwenye mafuta haya, mashallah, kwenye mafuta ya zaitun na mafuta fulani mengine ambayo siyasemi, waganga wanasikiliza hapa. Nikatengeneza dawa inaitwa Johari. Hii na hii sasa zimekuwa ndugu. Unachoma hii na kuoga na kupaka mafuta yake. Ndugu yangu, nimesema mtu ambaye kaharibikiwa, mahusiano yake yamekufa, ndoa yake haieleweki, mahusiano, ndoa imekuwa ngumu, biashara haziwi, paka hii, nenda kazini, choma hii sehemu ya shughuli zako. Jamani, huku ndio kutawakali halisi, sio unakaa unafanya dua peke yake. Tafuta na sababu, fanya. Jamani, nasema hivi, narudia tena, ukipaka mafuta haya utaona unakuwa na mvuto tofauti na vile ulivyokuwa jana. Ila usipake siku moja, paka siku 3, paka siku 6, paka siku 9, yanayobaki yafiche. Hii ni rasilimali johari, ni kwa ajili ya kumfanya mtu haiba yake ionekane nzuri, avutie, akubalike, apendwe. Bosi wako hamsikilizani, paka haya mafuta, sema tia nia, Mwenyezi Mungu nakuomba Allah, na paka mafuta haya yenye baraka, nitukuze, niheshimishe kwa bosi wangu na kwa mtu wangu. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufungua. Lengo letu, msiende huko, rejeni kwenye njia, rejeni katika njia ya halali, ya baki ya Allah, lakini wefanye katika njia iliyofaa na dawa sahihi. Mwenyezi Mungu atakufungua na kila kitu kitakuwa sawa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Kwa hivyo sasa leo niliamua kueleza haya na kuwakumbusha kila mtazamaji na anayenifuatilia. Ndugu zangu, ushirikina ni kitu kibaya.
Kwa hivyo hatuna namna, lazima tuwape njia mbadala ili msiendelee kukufuru. Hujafanikiwa, tutafutane. Najua waganga mnakasirika kwenye mitandao, mnatukana, mnasema mabaya sana, maskini ya Mungu, mnatamani nasi tuwe kama nyie na kuzikashifu muda mwingine dawa zetu. Naonaga mitandaoni hata kwa Sheikh Othman Michael, kwa nani siku hizi hamna asiyesemwa mtandaoni, lakini kubwa nafsi yangu na Mola wangu. Ehe, hilo ndiyo kubwa. Najua waganga mnachukia. Ukiona mtu ana comment maneno mabaya mtandaoni, ujue ndio hao hao mushirikina. Lakini tunawaambia ndugu zetu, msikubali kufa hivyo. Acheni utapeli, rejeeni kwenye haki, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, ehe, mkifanya vizuri basi Mwenyezi Mungu na yeye ndio anatengeneza mambo yenu, anakutengenezeni shughuli zenu. Ehe, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi waja wa Mwenyezi Mungu muogopeni Mola wenu na mnaposema semeni yaliyonyooka, semeni yaliyokuwa ya kweli. Yuslih lakum a'malakum, msiwe na wasiwasi, mambo yenu ni achieni mie. Wa yaghfir lakum dhunubakum, lakini pia midhambi yenu msijali, kwa kuwa wa kweli tu midhambi yenu pia inaporomoka na kusameheni hivyo. Kwa hivyo na nyie pia mkitaka vizuri kuweni wazuri, tujitahidi kuwa katika njia na Allah ataleta taufiki inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye maradhi apate kupona, ampe shifaa. Yule ambaye anateseka kitandani mwaka wa pili, wa tatu, wa 10, Mwenyezi Mungu amwondoshe maradhi, ampe afya iliyokuwa njema. Lakini pia yule ambaye hivi sasa maskini ya Mungu amefungika, mambo yake hayaendi, shughuli zimesimama, maskini ya Mungu alikuwa nacho sasa kinaporomoka, Mungu amrejeshe haraka kwa rehema zake Mwenyezi Mungu inshallah. Na yule ambaye hapendi kutumia dawa, nimwambie tu tumia dawa, kwa sababu ndio Mungu kaumba hivyo, miti hii imeumbwa kwa ajili yetu, na inshallah kupitia sababu hiyo Mungu akurejeshe afya upate kuwa sawa sawa. Ndugu zangu watazamaji, inshallah kwa haya niliyosema siku ya leo basi iwe yakfi insha Allah. Tukijaliwa tutaendelea na programu nyingine, lakini nakuja kuelezea sasa mafuta ya majini ashiku. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.